Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametoa maagizo kwa viongozi wa mkoa wa Dodoma kuwa msimu ujao wa mbio za NBC Dodoma Marathon, barabara zote za jiji la Dodoma zifungwe ili kuwezesha wakimbiaji wa mbio hizo kukimbia bila ya kuwa na changamoto ya magari barabarani. Majaliwa ameyasema hayo leo Julai 28, 2024 Uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma kwenye mbio za NBC Dodoma Marathon.
Kwa Dodoma, NBC Dodoma Marathon, nimegundua kwamba kuna uhitaji wa kujipanga vizuri wa matumizi ya maeneo ya kufanyia mazoezi na mashindano haya. Agizo kwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma, anzeni kuona umuhimu, wewe na kamati yako ya ulinzi na usalama, kuweka mpango mzuri wa matumizi ya njia zetu panapokuwa na tukio kubwa kama hili. Barabara zitakazotumika zifahamike na wananchi waambiwe, wakiwemo na watumiaji wa vyombo vya moto, kwamba baadhi ya barabara A, B, C, D zitatumika kwa ajili ya marathon na kusiwe na mwingiliano wa magari na wananchi kwa ajili ya kupunguza ajali. Michezo hii haichukui muda mrefu, mara nyingi inaanza saa 12 mpaka saa 2 imeisha. Kwa hiyo ni upo umuhimu wa kuainisha barabara hapa Dodoma angalau mara moja kwa mwaka wa tukio hilo.
Aidha, naye mkurugenzi mtendaji wa benki ya NBC Theobald Sabi ameeleza kuwa mbio hizo za NBC Marathon zimeendelea kukaa kwani kwa mwaka huu zaidi ya milioni 300 zimekusanywa kutokana na mbio hizo za NBC, ambapo lengo la kukusanya fedha hizo ni kusaidia mapambano dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi na kutoa ufadhili wa elimu kwa wakunga ili kuboresha afya ya mama na mtoto.
Tumekusanya jumla ya shilingi milioni 300 kutokana na mbio hizi za siku ya leo. Katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, pia kwa ujumla tumepata wakimbiaji zaidi ya 15,000 na kukusanya jumla ya shilingi milioni 700 ambazo zimeelekezwa kwenye mapambano dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake na pia kutoa ufadhili wa masomo kwa wakunga. Tatu, makusanyo ya mbio hizi yamefanikisha uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake zaidi ya 45,000 nchi nzima kwa ushirikiano na taasisi ya saratani ya Ocean Road. Kutokana na uchunguzi huu, wanawake 1600 waliokutwa na saratani hii walitibiwa bure na 80 kati ya hao waliotibiwa wameweza kupona kabisa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Profesa Mohamed Janabi amesema kila Mtanzania anatakiwa kutembea hatua 10,000 kwa siku ili kujikinga na maradhi ya moyo, kisukari pamoja na kusaidia afya ya akili, huku washindi wa mbio hizo wameeleza siri ya mafanikio yao.
Ndugu zangu wa Tanzania, labda kwa kifupi tu, kitaratibu kila mmoja wetu anatakiwa kutembea hatua 10,000 kwa siku. Sasa pale mahali ambapo unaweza kutembea, tafadhali epuka boda boda, epuka bajaji na kadhalika, ili uweze kufikisha zile hatua 10,000. Kwa sababu nini faida yake kubwa? Itakukinga na maradhi ya moyo, itakukinga na maradhi ya kisukari, na kwa wale wenye kisukari itasaidia kucontrol kisukari chako, itakuongezea afya ya akili, kwa sababu mudi zetu au nani zetu zinategemea na afya ya mwili, na hii ni hazina kubwa kwetu wote.
Nimefurahia kuwa nambari la pili kwa siku ya leo. Hii nilikuwa nakuja kupima nione nikoje, lakini nimefurahi, sikuwa nadhania nitapata huu nambari la pili.
Nimefurahia kuwa na mpinzani kutoka hapa.
Mbio imekuwa sawa, lakini kuna mahali tumeona fika karibu tupotee, lakini tumepata njia. Ni wakati wangu wa pili kuja huku Tanzania. Nilikuwa Kilimanjaro nikaweza kuwa namba 2, na leo nimeweza kushinda. Hiyo imekuwa sawa. Ile msukumo ambayo inanisukuma ni kukuza hiki kipaji changu, ambapo naona mahali kuna mbio naja nakimbia.